Na nataka nichukue nafasi hii nishukuru Mheshimiwa Ruto kwa sababu jana ametoa hotuba ya kusema anaalika kila mtu yoyote ambaye ana maoni ya kutoa aende mwezi ujao atoe maoni vile Kenya itaenda mbele. Kwa hivyo nataka niwaulize wale ambao mmekuwa mkisema mambo yenu, tuende Nairobi, vijana, wakulima na kila mtu, ili tuweze kutoa maoni, Kenya iende mbele. Na kwa mara ya kwanza huyu rais ndiye ametukumbuka upande huu.
Nyambaria hoye! Mtasimama na serikali ya William Ruto, serikali ambayo haina ukabila. Nyinyi mnataka kusikiza wakabila ama mnataka kusikiza Wakenya? Tunasema ukabila ishindwe. Ishindwe ama isishindwe? Yule mkabila ambaye alitabiri kwamba yeye atafanya shares, alikuwa anasema watu ya Nyamira ni kidogo hivi. Leo anawatambua, anasema ati cousin, anasemanga hi cousin. Amewahi hata kuleta shilingi 10 hapa? Amejenga hii shule ya Nyambaria hapa? Aende ama asiende? Aende asiende? Sisi tumekuja kwa umoja wa Kenya. Tumekuja kushangilia kazi mzuri Mama Jerusha anafanya. Hivyo ndivyo mambo ilivyo. Sio? Sisi tunamwambia wakabila wazoee kuwa Wakenya, wazoee kuja Nyamira, wazoee wakuje Kisii. Ile kitu hatutaki, hatutaki ukabila ya macho wazi. Hatutaki yule mtu mkabila alifukuzwa bunge atembee akizurura. Tumemwachia kazi moja tu, aishi huko kwa nyororo. Mnasikia? Aishi wapi? Kwa nyororo. Mimi nasikia watu wanasema Wamunyoro. Hakuna kitu kama Wamunyoro, anaitwa kwa nyororo.